Hey guys, mambo vipi? I hope yote mko poa kabisa na mimi pia niko fresh. Tafadhali jamani, msisahau kabla ya yote, kwa wewe ambaye unaangalia tu pasipo kusubscribe. Una nini? Una nini lakini unaangalia tu pasipo kubonyeza neno subscribe? Halikupunguzii bando yako, huishiwi chaji, halikupotezei simu. Yaani simu inabaki pale pale, bando inabaki pale pale. Bonyeza tu maneno subscribe ili unaendelea kuniangalia kila siku, unajua nini leo nimeweka, kesho nitaweka nini, kuna kitu gani naongelea, nini unajifunza. Hakikupaswi wewe utampa mtu mwingine, kila ninapoweka video utapata taarifa, utamuonyesha mtu mwingine. Kwa hiyo please, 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 endeleeni kusubscribe, tuwe wengi, nipate ule moyo yani wa kuendelea kufundisha watu, sababu najua niko hapa na watu wengi ambao tunasikiliza, tunajifunza. Kwa hiyo please, nakuomba tu usubscribe. 1, 2, 3. Kling, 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 kling. Najua umebonyeza hapo. Bonyeza subscribe, alafu nenda pale kwenye kikengele kile, bonyeza ili kila video ninavyoweka hapa uwe unaiona. Jamani, fursa za nafasi ya kazi bado zipo. Nafasi za kazi bado zipo. Wewe nitafute tu, nenda pale Facebook kwa jina la Jemima Msalike. Ukiandika message pale, niambie. Tafadhali usinijie kuwa nataka kazi, huna pasipoti, huna sijui nini, huna sijui kitu gani, huna sijui, alafu unasema nasikia wanafanyaga kila kitu, kifika huko nalipa. Anitafute mtu ambaye yuko serious, anavitendea kazi vyenyewe. Ninapokuonesha kuwa mfuate mtu fulani akutengenezee safari yako, ina maana una vile vitendea kazi vyote. Kitu kingine pia, tahadhari. Sitaki wale watu ambao ushapeleka pasipoti yako kwa agent wa kwanza, umeona hakutafuti kazi, umehama. Umeenda kwa agent wa pili, umeona hakutafuti kazi, umehama. Umeenda kwa agent wa tatu. Kwa hiyo unakuta pasipoti yako imetembea, imetembea, ni watu kama 10 hivi. Watu kama hao siwataki. Kwa sababu kwanza ni hatari. Unaweza ukaja baadaye ukajikuta pasipoti yako imeblokiwa, hujui iliblokiwa na nani, kwa sababu mwenye umeshaitembeza yani. Umeona huku bado sawa, umeona sehemu bado, umekaa mwezi mzima, unaona kimya. Muulize, vipi umeshindwa nipeleke pasipoti sehemu nyingine na mwingine ajaribu kunitafutia? Akikujibu sawa, peleka, basi wewe chukua upeleke. Lakini watu mna kawaida vile vile vipicha tu, unatuma kwa huyu, unatuma kwa huyu, unatuma kwa huyu, unatuma kwa huyu. Baadaye unakaa, unakuta sehemu moja visa ushapata, mtu mwingine anakuuliza hivi na hivi, ah, samahani dada yangu, nishapata visa huku kwingine. Mnawatilisha watu hasara. Mnawatilisha watu hasara. Bosi wa watu anaenda kuprinti, ana nini, anatoa kopi makaratasi yako, anatoa kopi, anatoa kopi, kashaipoteza pengine riali 3, riali 4, riali 5, anakuja anaambiwa huyu mtu tayari kashatolewa visa na mtu mwingine, huyu mtu kasema sijui kagaili, huyu mtu kasema. Mnajiokotea laana ambazo sio zenyewe. Mtu hata kama kapoteza shilingi 5,000 juu yako, ujue hiyo anaililia, ujue ameipataje. Kwa hiyo ukiona umepeleka sehemu pasipoti yako, umekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, umeshindwa kuvumilia, unataka kupeleka sehemu nyingine, mshirikishe yule mtu uliompa, mwambie ndugu yangu, kutokana na 1, 2, 3 nimeamua nipeleke sehemu nyingine, ili akupe go ahead ya kwenda sehemu nyingine. Hicho ndio cha muhimu. Kwa hiyo tafadhalini jamani, ambao mnaendelea kuulizia kazi, unifuate pale Facebook kwa jina la Jemima Msalike, niandikie message pale, mimi nitakujibu, nitakwambia nenda ofisi hii, utatengenezewa na kila kitu kitakuwa okay. Kitu kikubwa uaminifu na kutambua nini unataka na unahitaji nini. So nakurupuka tu kwa sababu fulani alisafiri, au mimi mwanaume huyu kwa sababu tumeachana, naona bora hapa nimkomeshe kwa kusafiri kabisa, sinione hii nchi. Hujaondoka kwa ajili ya malengo yako mwenyewe, umeondoka kwa malengo ya mwanaume unataka kumkomesha. Ndugu yangu, utafika huko unafanya kazi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, ushaingia mtandaoni, una mwanaume akupige hela, afanye hivi, mwisho wa siku unakuta umerudi mtupu, huna chochote. Kuna watu wanapigwa hela mitandaoni. Kwa hiyo kuweni makini na hichi kitu. Anayehitaji kazi anifate pale Facebook kwa jina la Jemima Msalike. Niandikie message pale, nitakujibu